Udugu wangu, he, nipe taarifa.
Usiniite udugu, eh? Niite baby, honey, majina mazuri mazuri na mimi nijisikie.
Basi usijali, my only one, my heartbeat. Hapo je?
Umeniita Kiingereza eh? My only one. Usijali Jojo. Mimi kazi yako nitafanya na nimeifanya na nitafanya tena na nitafanya tena. Mimi nisiongelee mate. Hali ya kuwa wino upe. Bwana sasa hii kwa dakika kazi kubwa.
Dogo eh? Kipini ni nani huyu?
Huyo anamuita Rukaya Kipini. Kadada kabaya jamani kale. Ha, Narabuku si kapendea nini pale? Hakana nyama kale kadada. Hakaeleweki mbele wapi nyuma wapi. Ela akisimama hivi utadhani ni kivuli chake.
G.
Ehe, huyo shoga wanamuita G. Siku hizi hawamuiti G. Yaani siku hizi wanamuita milinda nyeusi. Ah! Kwani shoga yako wewe umshauri? BFF gani huyu ana vidoti.com kibao haeleweki kabaya, lakini mwenyewe ndio hivyo hivyo kamng'ang'ania Narabuku.
Sakina.
Hapo kwenye Sakina sasa. Huyo Sakina lakini sio alioka. Huyo ndo Sakina ambaye kafunguliwa genge, kafunguliwa store ya mkaa pale gengeni. Alipi kodi huyo dada? Kafunguliwa store ya mkaa. Huyo dada si yukoje? Kwanza ni mweupe kama papai, ule weupe umepitiliza, sio itakuwa albino yule. Yaani yupo yupo tu, ila Narabuku ndo hao. Ndo pale anakula kula na yeye.
Layu.
Layu anamuita mwenyewe Peti, Peti Layu. Dada anapenda shughuli yule mbwa. Sijui kama hajazaliwa ba, kama hajazaliwa kwenye Kigoma, yule dada anapenda shughuli. Narabuku pale anatoboka hela za sare, ndio ukisikia anamaliza hela gengeni kwa yule dada. Sare, sare.
Kisonoko.
Kisonoko yeye jamani. Udugu wangu siko nimemwandika. Mwenyewe ndo udugu wangu eh. Yaani moyo wake ndo moyo wangu, ila ndo basi kwenye kulipigania penzi nikaona bwana nimweke.
Lumisaji.
Lumisaji. Huyo sasa Lumisaji huyo umeona huyo Lumisaji. Sikwambie sana lakini jua tunaye Lumisaji next year. Yaani Narabuku yeye ataasilika yule. Na nahisi kama ana ukimwi.
Yaani ni mara 10 apate huo ukimwi kuliko kupata gono akawa ananuka. Sasa mimi nashukuru listi yangu nimeipata. Sawa eh?
Sasa hapo umeona wote. Sasa kwa jinsi ilivyo na listi kubwa hivi, bora tu uje kwangu. Kwa sababu niko peke yangu, nimeacha
Hivi unavyojiangalia wewe hivyo na mimi hapa mtoto, hebu niangalie. Umeniona mimi mtoto? Umeniona eh? Umeniona?
Nimekuona.
Sasa mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Hatuwezi kuwa kwenye mahusiano. Nisikilize nikwambie, nampenda Narabuku, atazunguka hapa atarudi, alafu yule ni wangu.
Nani Jojo? Ih. Da.
Sawa, nimekoga.
Fresh. Poa, poa fresh.
Genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale.
Yaani BFF, yani hapa huu mguu ulikuwa ni wa kwako, yani bado kidogo tu unikose. Karibu. Ah.
Unaendelea kuwasha kuna chavi chavi? Usinitumbulie macho, ongea.
Ji, mbona umekuwa una roho mbaya wewe? Yaani umekuwa una roho mbaya kiasi cha kwamba shetani mwenyewe amekupigia saruti. Kwa hiyo wewe ndio ulosababisha kicheko wewe bubu.
We sasa nimekuchoka. Eh? Hasa mimi na kicheko wapi na wapi? Kwanza hilo swala ndo kwanza nalisikia kwako eti kwamba kicheko bubu. Hem dada usiniingie ingie sasa hivi asubuhi asubuhi. Yaani Jojo nimekuchoka.
Wewe usijizime data, umenielewa eh? Ji, usijizime data. Wewe si ndio ulimwambia kicheko kwamba akienda kutangaza umbea wako wewe na Narabuku ndo mnamfanya wewe bubu, sio wewe? Sasa hivi unakataa eti sio mnaona nini? Wewe Ji, nisikilize nikwambie. Taarifa zako ninazo, sio wewe tu, hata hao mbwa wenzako. Taarifa zao ninazo, ziko hapa. Kila kitu Alichachi ameniambia.
Ah, kumbe ni alichachi eh? Basi hapo nimeshajua. Hasa nisikilize BFF wangu. Mimi niko lazi kabisa, iko kibwana chako nikuachie.
Oh, kumbe bado upo naye na mimi sijui. Dada una haya wewe. Hivi wewe ni wewe ambaye unamng'ang'ania Narabuku au Narabuku anakung'ang'ania wewe?
Nisikilize BFF wangu. Yaani hilo swali ungeenda kumuuliza Narabuku kwamba kati ya wewe na G nani anayemng'ang'ania mwenzake. Yaani mimi nahisi anaweza akakupa majibu mazuri kabisa.
Hivi kwa akili zako timamu wewe mtoto wewe unavyojiona na kukamwili kako. Baba kama yule na tambi lake aje kulilia wewe. Kwa kipi hasa unachompa? Ninavyokujua wewe. Hivi wewe kipi ambacho mimi sikijui kwako mpaka Narabuku aje kukung'ang'ania wewe? Nisikilize milenda nyeusi. Ushanielewa eh? Ili game nimeingia mimi ulingoni. Mimi ndio Jojo utamu ni utamu wangu mjini. Naanza na mmoja mmoja baada ya mwingine. Baada ya hapo nitakumalizia we mshenzi we.
Yaani bwana nipo naye na natamba nao.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali.
Jojo utamu mama, umekuja na sura yako mama, na kisura chako cha mapenzi. Haya, niambie mama na mama, vipi umekuja kuchukua mishombo shombo?
Nisikilize nikwambie. Sijaja kufuata hizo shombo shombo zako unazoziuza na huo upumbavu wako. Ushanielewa? Kwa mimi nilivyokuja hapa mara kwanza ukaniona mimi crazy, ukaniona mimi hamnazo, au sio?
Hebu tulia kwanza mama. Yaani unavyosema kwamba nilitoa akili zako, nikaondoka nazo wapi sasa? Yaani mbona sikuelewi mama?
Oh. Mimi nilivyokuja kukuambia kwamba wewe unatembea na Jisi ulinikatalia. Sasa nisikilize Narabuku nikwambie. Habari zako zote ninazo hapa kiganjani. Ushanielewa eh? Tena aloniambia hizo habari ni Alichachi. Ushanielewa eh? Najua kama umetembea na Kipini.
Toba toba toba, hadi huyo kimbombo habari zako zimekufikia.
Unajizima data. Najua kama umetembea na G. Najua kama umetembea na Rumisaji.
Atasa
Najua kama umetembea na Kisonoko.
Sheila, hadi hizo umezipata.
Najua kama umetembea na Layu.
Teknolojia.
Muangalie Chevu. Na najua pia kama umetembea na Sakina. Alafu wewe baba Madevu, kwa hiyo mimi unanichukulia poa au sio? Unanichukulia mimi wa bei che, si ndio? Yule mwanamke hivi kanizidi nini mpaka umemfungulia kile kibanda? Ukaamua kabisa kumfungulia kibanda la mkaa. Mimi hapa tu nilikuomba simu yako tena kiswaswadu. Ukanipigisha zingzong, oh, simu imetoka Thailand, simu imetoka Bangkok, lakini ule ukamfungulia nini biashara? Kwa nini unanichukulia mnazo? Nakuuliza.
Yani ni kwamba yani mambo hayo yani alikuta kuna bingo nilipata 999,900 ndio maana akapata hiyo favor mama. Hata ungekuwepo mbona na ungenufaika.
Kwa utapeli wako akipumbavu kwa ndio ukaenda kumfungulia biashara ukaniona mimi hamnazo, mimi haziko sawa. Yule kanizidi nini? Hebu nikuulize kwa yale macho. Nakuuliza. Sasa nisikilize Narabuku nikwambie. Hii vita uianzisha utamaliza. Na ndio maana katika uuni wako ukaamua kumwacha mkeo, si ndio? Vizuri. Shanielewa. Sasa nakwambiaje, damu hapa itamwagika. Mimi ndio Jojo. Si unanitaka Jojo mtamu? Sasa nitajiita Jojo Bei, alafu utanielewa vizuri. Mwenda wazimu we.
Sasa wewe Johari NarabukuBey. Rudi. Urudi wapi kwenda? Kuendelea mbali. Leo imemuuma Kukuta na masuli yako. Na enjoy mimi. Na bling bling. Na milio nyeusi na kunywa. Vipi mama la mama? We ji, we mirinda nyeusi. Nije sasa hivi nyumbani kwenu. Ah, mama kwema. Basi sawa mama, nakuja sasa hivi. Relax, calm down. Oh, wananigombania NarabukuBey. Mimi mwenyewe napenda mambo kugombaniwa. Niite bei.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye, hakuna mapenzi dhati ndani ya genge.
Weji. Toto zuri. Toto mbona unanivutia? Mbona umenitia kwenu hapa vipi?
Hasa utaendelea kusimama au utakaa?
Nitakaa mama. Haya. Niambie mama. Winja winja wangu wangu unanitia kwenu we mtoto Mbona hivyo?
Ukiona hivyo hapo ndo maana nimekuita.
Nimejikakamua. Kuja kwenu nimejikakamua. Haya, niambie.
Yaani Jojo katoka hapa sasa hivi. Na kwa taarifa yako, anajua kila kitu kama anatembea na wewe. Na taarifa hii alomwambia ni Alichachi.
Alichachi ndo kamwambia. Yaani Alichachi anafanya makosa mara tatu tatu.
Kwanza bei, nimesahau kukwambia. Hivi ni juzi ile. Nahisi kama ni juzi nilikutana na Alichachi njiani. Akanitongoza. Nilivyomkataa akaanza kutoa maneno. Kwanza una Narabuku mwenyewe ana ukimwi. Afu kulikuwa mbele za watu, imagine alivyokudhalilisha, kila mtu akawa anashangaa.
Yaani Alichachi anakuambia mimi na ukimwi. Mama vipi, ulienda kupima?
Sasa mimi nikapime nini? Mimi ninavyokuangalia huo mwili wako hivyo bonge bonge kweli utakuwa na ukimwi. Ah, kwa kweli siwezi kwenda kujitia pressure.
Kabisa. Mimi bonge bonge na kuja na mambo hayo, mambo ya VVU. Mambo sio vitu vyangu mimi, afya umeona. Afya mdundo, niko sawa, Mungu ananilinda. Sasa nisikilize mamtu. Nisikilize mampenzi, nisikilize minda yangu nyeusi.
Hapo hapo kwenye hilo jina sitaki mazoea. Yaani sasa hivi mtaa mzima kila mtu mirinda nyeusi sita.
Wanakuita mirinda nyeusi? Hiyo mirinda nyeusi natakiwa nikuite mimi tu. Mama, mbona lina maana nzuri? Hivi nikuulize ji, ulishawahi kunywa mirinda nyeusi ya baridi wakati upo juani inavyoshuka, ule utamu unavyosikia? Hiyo ndo tafasiri, ndo maana kuitwa mirinda nyeusi. Yaani sio kwamba nakuua, sikuui. Yaani wewe ni kautamu fulani hivi ambako kananifaa. Hiyo ndo tafasiri yake, ndio maana nakuita mirinda nyeusi. Umenielewa mama? Tosha na hayo. Hilo swala la Alichachi nalishughulikia, habari zake utazisikia. Umenielewa mama? Wewe relax tu, ila tu nilikuwa nataka kujua jambo moja. Vipi wewe, mapenzi ndio umeyakatisha baada ya Jojo Tamu kuja au tunaendelea?
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye, hakuna mapenzi dhati ndani ya genge.
Pole sana kipenzi, nimekuweka sana eh?
Bila shaka
Samani, nikupimie kiasi gani cha mkaa?
wewe ndo Sakina.
Ndiyo, ndo mimi, na sio Sakina tu, naitwa Sile kwenye Sakina, na hilo jina kanipa bei wangu.
Kwa hiyo ndo akaamua yani kukufungulia hichi kibanda chako cha mkaa.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa? Na wewe ni nani?
Uelewe nini? Ninayemzungumzia hapa ni Narabuku, mume wangu. Sasa sijui wewe ulofunguliwa hichi kibanda chako ni nani?
Wewe ni mke au ni mchepuko wake? Kwa sababu najua yule ana mwanamke wake na wameachana hapa karibuni. Wewe ni mke wake witch, mke wake huu.
Oh. Kumbe yani una maneno machafu na mabovu na meusi kama kilivyokuwa kibanda chako. Kumbe unajua hata kama ameacha mke, kweli penzi limetaradadi. Sasa nisikilize, haijalishi mimi ni mpenzi wake, hawala yake, au ninayojiita mke wake, ila mimi ndo mwenye roho yake, mwenye nafsi yake. Naitwa Jojo Utau. Ushawahi kunisikia au kuniona kwenye TV?
Ni bora mimi naifanya biashara nyeusi inayoniingizia hela kuliko wewe unaichezea.
Hivi unavyofikiria mimi ninayemiliki roho yake, tamu yake, wewe unafikiri mimi mpaka kuitwa Jojo Utamu ilikuwa ni rahisi rahisi tu?
Hicho ndio kilichokuleta.
Kibanda kama hiki kichafu kichafu, hebu angalia rangi yangu, alafu angalia na biashara yako. Naweza nikapata mara 10 au mara 1000 ya hichi ambacho wewe unataka au umepata. Ushanielewa eh? Kwa hiyo wewe huwezi kulingana na mimi. Kingine, huu mdomo wako huo jibizana na hao watoto wadogo, sio mimi. Ushanielewa? Naitwa Jojo Utamu, mwenye utamu wangu. Dawa yako inachemka, na sio kuchemka tu, utainywa, na sio kuinywa tu, utaioga, na sio kuoga tu, lazima unijue vizuri. Mwenda wazimu.
Kusutana na umbe hili genge ni bala, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu
Labda hilo swali gani lakini? Tunaendelea tu, wewe Jojo achana naye.
Tutaendelea hivyo hivyo vipi mama? Hebu nyoosha nielewe.
Ehe, hapo hapo kwa Jojo. Cha kwanza nilikudanganya tu, nisamee bei. Jojo hakwenda huko sijui Bangkok, sijui wapi nchi za nje. Alienda Kahama. Alipotoka Kahama kaenda Mwanza. Mwanza kaenda Musoma. Kudanga.
Yaani yule pale kaenda kudanga Kahama, katoka Kahama kaenda zake Mwanza, jiji lenye miamba, jiji lenye masamaki. Katoka hapa kaenda Musoma kwa Wakurya, Tarime huko kadanga, anarudi anajifanya kwamba alikuwa ametoka ameenda nje. Johari tunamkata, tunamkataa. Na mimi nakwambia kwamba sikuachi. Ya, kwa hiyo wewe relax mama. Piskali ninayo, milinda nyeusi ninayo na natamba nayo. Nakupenda sana mampenzi.
Nakupenda pia dai.
Bei hapa napenda. Huyo alichachi, sikilizia milio, sikilizia midundo ambacho nitaenda kumfanya chizi yule. Bye.
huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Genge, genge, genge letu ah. Kusutana na umbe hili genge ni balaa, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge